Unga wa ngano kwa maduka zitakuwa kama ifuatavyo. Bei ya mchele hasa ule unaoita wa mapembe isizidi shilingi 1600 kwa kilo moja. Bei ya sukari isizidi shilingi 2000 kwa kilo moja. Bei ya unga wa ngano isizidi shilingi 1600 kwa kilo moja. Ndugu wananchi, bei hizi zitabaki hivyo kwenye masoko mpaka zitakapofanyiwa mapitio na kutangazwa vinginevyo na serikali kama inavyoelezwa na kifungu cha 61 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya ushindani halali na kumlinda mteja. Tunatoa wito kwa wafanyabiashara na wananchi wote wazingatie bei elekezi ambayo serikali imetangaza. Wizara imeunda kikosi kazi kitakachoshirikiana na Tume ya Ushindani Halali wa Biashara, Idara ya Biashara na Masoko na halmashauri za wilaya kufuatilia utekelezaji wa agizo hili la serikali na kuchukua hatua mwafaka kwa watakaokwenda kinyume na bei elekezi. Mimi binafsi nitazunguka katika maeneo mbalimbali ya biashara kujiridhisha kama kweli wafanyabiashara wanafuata maelekezo ya serikali na ijulikane kwamba ziko adhabu kali kwa wale watakaokiuka bei hizi elekezi. Ni matarajio yangu makubwa kwamba wafanyabiashara watakuwa pamoja na serikali katika kuwasaidia Wazanzibari wafanyie ibada yao ya funga kwa raha na starehe kwa kadri itakavyowezekana. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi, naomba nikutakieni mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuifunga Ramadhani hii katika hali ya usalama na amani inshallah.